Na mtazamaji, huku maelfu ya wanafunzi wa kidato cha kwanza wakijiunga na shule tofauti za upili humu nchini,walimu walikuwa na wakati mgumu kushughulikia changamoto mbalimbali, huku wanafunzi wakifanya kila juhudi kufika shuleni ili wasipoteze nafasi zao.
Huko Kakamega, mwanafunzi mmoja alifika shuleni akiwa amebeba kuku kama malipo ya karo, huku mwingine akitembea umbali wa kilomita 8 akiwa tu na hati ya kuzaliwa. Tazama.
Machozi yanamtiririka. Alitaka tu nafasi ya kuendeleza masomo yake. Victor Ochieng mwenye umri wa miaka 12 alipata alama 307 kwenye mtihani wa KCPE. Alijizatiti kufika shule licha ya umbali mrefu. Baada ya kutembea umbali wa kilomita 8, Ochieng aliwasili katika shule upili ya Mbwao huko Migori akiwa tu na hati yake ya kuzaliwa, stakabadhi za matokeo na akiwa na uchovu mwingi. Kufuatia kifo cha mamake mwaka jana, Ochieng alisema hamu yake ya masomo inatokana na kutaka kubadili maisha yake na ya ndugu zake. Mwalimu mkuu wa shule hiyo alimruhusu kujiunga na kidato cha kwanza.
Boy just came to school on his own, having passed so well in primary, but he has come with nothing. So as a school, because of 100% transition in Kenya, we have decided to admit the boy without nothing.
Kwingineko, mwanafunzi mwingine alifika katika shule ya Kakamega akiwa amebeba kuku kulipa karo yake, akisema hana fedha za kulipa karo.
Wazazi sasa hajiwezi, ndio unaona hadi tumekuja na ya kuku tu, labda tukipata nafasi tunaweza kubaliwa kuingilia kutuingia Kakamega.
Trevor Ngendo, Darubini.